Habari gani mwanafamilia wa Instastory, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, Diamond Platnumz bado anazidi kusumbua mjini na gari lake jipya.
Stori kubwa sana leo ambayo na kila unapopiga hatua mbili ukienda kwenye peji yoyote wanaongelea gari jipya na kila mtu anaongea la kwake. Kuna mtu anasema kwamba ni kukuu amechukua kwa mtoto wa Bakhresa, kuna mwingine anasema kwamba amenunua, kila mtu anaongea la kwake, lakini issue kubwa ni kwamba hata kama kanuni kachukua kwa mtu bado gari kwanza ni zuri, alafu ukiangalia lina, yani hata kwa wamesema kuna mtu amesema kwamba ni milioni 185 Soudy Brown.
Bado bei kubwa.
Mwijaku akasema kwamba ni milioni 115. Unaona, kwa hata kama ni hizo pesa ndinga ni kali, alafu na pesa ni nyingi pia akatoa.
Bado ni hela kubwa.
Kwa mwamba kikweli mimi nikasema kwamba ongera kwake. Ongera kwake ni kitu kizuri sana. Watu wanadai kwamba hilo gari ni Diamond peke yake. Kama yani kama kameshika kwa mtoto wa Bakhresa anakuwa ni peke yake atakuwa nalo Tanzania. Kwa maana yake mimi nampongeza kwa kweli, ni bonge la ndinga na kila mtu anaongea la kwake.
Kitu kizuri.
Bonge la gari.
Bwana, hebu tuangalie kwanza hapa video ambayo ndugu zake bwana wameweza kuposti.
Sawa.
Mbona mmekaa mko comfortable?
Msubiri baba Munimuni ashe.
Mbona mko
Nuksi kidogo jamani. Maana vitu kama hivi ndugu yangu utasota sana mpaka kuvipata. Na mimi nikasema kacha kufia. Ngojea nitoe nuksi. Asubuhi na mapema nimekuja kutoa nuksi na mwanangu. Labda mwanangu anaweza akapata yeye. Mimi kipindi hicho nishajifia zangu. Haka nimekuja kutoa nuksi jamani kama hivi. Juisi ingekuwepo hapa kidogo ningepata kuja kujinywea. Au unasemaje mwanangu? Tumekuja kutoa nuksi. Tuko ndege, mambo ndo kama haya, mambo ya Platnumz haya jamani. Hebu pokea simu kidogo. Bisema anatupigia simu.
Hello.
Sio sisi, ushamba huu jamani, ushamba. Unasibu utakuja kutuua ndugu zako wa Tandale.